Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, kuna hii video imeweza kupostiwa hapa na record label ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz alikuwa location na shoot huu wimbo ambao kashirikishwa na Barnaba.
Very good.
Imegrow sana,
Pochi limenona, alhamdulillah,
unaona bwana, angenua yule
maana mtu si mtu.
jini so msukule,
Hivi mapenzi gani
kupigana kama shule,
mie nampa huku
yeye anatoa kule,
oh, nuru hii
ningeitoa wapi?
kufumania kila siku,
Kushikana mashati,
oh, nuru hii
ningeitoa wapi?
kutukaniwa mpaka ndugu
Ndo mapenzi ya wapi?
na simu zako usiku wa
Nane nikome,
nitumia meseji please,
nomba unikome,
wewe si jeuri
basi move on tukone,
na mpichwa wako sofa
teno nikome,
najua
najua nakuzi
huyu wa sasa amekuzidi,
maujuzi,
ninajua so si
nilete uchukuzi,
kubishana bishana mno
mimi na mudi
zako mimi
iko salama, sijui wewe uko
alama si kazi kwako kigagura
ndo wanyama,
nyama kwa nyama.
sijui wewe uko. Sasa bwana, hii video imepostiwa hapa na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye hana mapya, ni yale yale tu. Kwa sababu kwamba mbona wewe pia comment zako ni zile zile. Kwa sababu kwamba leta wewe hayo mapya. Kwa sababu kwamba Nadia kama Nadia utapata kisukari, ishi kawaida tu uifaidi dunia. Kwa sababu kwamba kwani kisukari inashikiriana na nini? Na komenti yangu. Kwa sababu kwamba nani mwingine ambaye anaamini kwa moyo wake na kukiri kwa kinywa chake kwamba Yesu alikufa akazikwa na kufufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zetu zote, dhambi zetu zote. Yakasema kwamba mzalilishaji tu wa mabinti huyo. Yakasema kwamba usimlaumu Diamond, wanawake wenyewe ndo wanajirahisisha kwake na washaona kuwa ni si mtu wa ndoa. Huyu akaja akasema wacha awazalishe bwana. Anasema kwani amewafunga kamba? Ye mwenyewe kafika hapo alipo, alizalilika sana kipindi cha nyuma. Huyu akaja akasema Mondi mzuri kuliko Video Vixen, hamna wanawake Dar es Salaam sijui. Huyu akasema kwamba nikajua nimeona mwenyewe, mbaya kama kobe. Anasema kwamba au ndo msukule mwenyewe jamani. Huyu akasema kwamba uzeeke sasa na wewe utuachie na sisi tufaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba if you love Diamond Platnumz drop your love emoji. Kwa sababu kwamba huyo dada anatamani angelikuwa Zuchu. Huyu akasema kwamba au Zuchu ndo anatamani angelikuwa huyo dada. Huyu akasema kwamba dada anajiogopa, anaona kashika dhahabu. Huyu akaja akasema hajiamini kabisa. Kwa sababu kwamba ingekuwa dhahabu asingejiogopa, hiyo ni almasi kaka, lazima ujiogope. Kwa sababu kwamba Tanzania tuna mtu wa kujivunia, kwamba Tanzania tuna mtu wa kujivunia kama Simba. Huyu akasema pia kwamba nguo ya kanisani. Huyu akaja akasema pia kwamba mna uhakika kweli hii ngoma ni ya Barnaba? Simba ameitendea haki sana hii ngoma, mpaka hiki kichupa chenyewe kimekaa unyama. Dada anajitahidi sana kuficha kucha. Ila Mondi hapo nyama kwa nyama umenifurahisha. Huyu akasema kwamba you make him feel uncomfortable. Anasema why are you blushing his shoulder? Huyu akasema kwamba Harmonize mzee Popo kazi ya kuroga anayo. Mwisho wa ushindi kwa sababu kwamba Zuchu ndo basi tena tuone kama ata move on. Akasema kwamba punguze matumizi ya midomo sasa. Kwa sababu kwamba wadada Huyu akasema pia kwamba ila Mondi wewe ni mjinga sana. So ndo hivyo comment za watu hizo kwenye hii video. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mondi bwana, the song is sweetisha. Huyu akaja akasema kwamba unyama mwingi. Huyu akaja akasema nasemaje, huyu ni kwamba huyu ni chui sio simba. Huyu akaja akasema nakupenda sana Simba, kwa sababu kwamba mimi ni Mganda please.
Naombeni mni tafasilie. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, ficheni hii jamani asione Zuchu. Huyu akaja akasema Simba ni mmoja tu duniani. Nilijua Noeli ndo video queen. Huyu akasema kwamba nasemaje, kwani kuna mwingine hapa Bongo jamani zaidi ya huyo? Kwa sababu kwamba huyo dada ni yule wa kwenye jia au sio yeye? Yakasema kwamba jamaa Mswahili sana huyo. Ka Queen Zuchu yuko wapi jamani? Kawa mzuri sana Zuu. Huyo video vixen wako anakuja kama jamani. Huyu akasema pia kwamba huyo jamaa ni balaa ise. Huyu akasema pia kwamba alo, haya bwana, kama hutaki kuzima data kila muda angalia story yake. Yakaja akasema kwamba kudadadeki Lion, kaweka emoji ya love. Huyu akasema kwamba nembo ya taifa. Huyu akaja akasema Kigagula was necessary. Akasema kwamba huyo dada nikajua Jacinta Mwakwabe. Sema kwamba watu wanafanana duniani du. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba pisi miguu yote jamani. Huyu akasema kwamba kwani Zuchu uko wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba ndo anaye rekodi, kwa sababu kwamba angemuua huyo. Kwa sababu kwamba huoni kama ndio akatunga hayo mashairi. Huyu akaja akasema maskini Zuchu da, kiona hivi roho yake inamuuma. Hizi zenyewe Zuchu hanazo shida hizi. Sababu sana jua hizo ni kazi tu, mavideo vixen yao. Sema atakuwa na shida kwamba jamaa anapitaga mpaka na mavideo queen na mavideo vixen. Hapo ndo kidogo kipengele. Lakini kama sivyo basi sidhani kama angelikuwa na shida. Huyu akaja akasema kwamba du, hii noma kweli aisee. Huyu akaja akasema kwamba nimemwangalia vizuri, nimejua ni msukule.